Hii tamaa nayo je, itatupeleka wapi? Hii tamaa itatupeleka wapi? Shetani anamwambia mwana wa Mungu, kiwa mwana wa Mungu, tengeneza hii jiwe iwe mkate. Tumbo. Imeandikwa, hatutaishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kinywani. So kumjua Mungu ni mpaka kujua neno by yourself. Wacha kufundishwa, tunakufundisha kipointi hivi, but get to your word yourself. Ingia katika neno wewe mwenyewe, na Roho wa Mungu ataanza kukufunulia yale ambayo bado hujayasikia. So kumjua Mungu ni mpaka kukaa katika neno. Ukikaa katika neno, ukae katika maombi, ukae katika maombi, ukae katika umoja wa wana wa Mungu, ndio tutajua kweli, na tukijua kweli, hii kweli itatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli, hatutadanganywa. Yesu hakuweza kudanganywa, maana alijua kweli. Na wewe usipojua kweli utadanganywa. Huwa naona shetani akiwa ameweka rangi zake, purple, green, red, white, black, zingine mnaziita sijui indigo, zingine mnaziita sijui violet, sijui what. Sasa nakufanyia which one have you chosen? Ukipiki rangi tofauti ambayo haiendani na Yesu, you are in the box. Uko ndani ya box ya shetani. So Ayubu anaposema mambo haya ni kwa ajili Mungu ni wa amani. Ndio anasema mjue sana Mungu wako ndio upate amani. Kwa nini? Amani inatoka kwake Muumba wa mbingu na nchi, haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa fedha, haitoki kwa wingi wa mali, lakini amani inatoka juu kwa Baba aliumba mbingu na nchi na bahari. I recall sometime 1992 nikapata vijana akatuambia, nataka niwapeleke kwetu nyumbani, kuna shida huko, twende tukaombe. Kaona tunaenda kwa nyumba zile zetu, tunajua tunaendaga kule, unakwenda unakuta jiko na makaa na stove ya hii hamjaziona, nimekuta zile za mtambi, kuna stove, kuna piga, unasikia ukaanza kupiga majani mtu fulani ameanza kupika chakula. Kama hana chakula atakuja kupiga hodi hasa story hapo mpaka chakula ile ambacho unapika. Kumbe tunaenda kwa mtu ambaye hata hatuwezi tukafika kwake. He had everything he wanted in this world. Kama ni mabibi alikuwa nao 3. Kama ni watoto walikuwa nao 18. Kama ni motokaa kwake zilikuwa ni kama yeye ndiye anauza motokaa na nzake tu za kutembelea. Mlangoni kuingia kwake mpaka appointment. Na unakuta askari hapo. Ukiingia tena kidogo unakuta askari tena. Ukiingia kidogo ndo unapata secretary, na kila mahali pa kufunga vitabu. Lakini alikuwa hana amani, upendo. Alikuwa na mizigo. Alikuwa na mizigo mzito hata ilimshinda. Ndio aliposikia kuna waganga wanaitwa wa Yesu huko Mombasa. Akasema ndiye mkaniletea hao waganga, nimezunguka na waganga nimechoka. Wako bandu uingilie kwa shetani bila kukunda kwa mundu wa shida.
Tulipoingia kwake tulimkuta mzee yuko kwa bedroom. Akasema, amekuja basi wapelekeni kwa mama mkubwa. Tukitoka tunapigiwa saluti. Hawa watu hawana appointment na umeenda kwa mzee. Hao lazima watu wakubwa sana hao. Hawajui tumeenda na matatu. Hata hatuna gari, hata hatufikirii kununua gari, tuko na maono ya magras. Mungu niondolee hiyo roho. Ai, niondolee hiyo roho Bwana. Sione basi kwa nje kabisa. Nje kabisa kufa hivi kufa itanaise uoneke tena. Haleluya. Tulipotoka jamani, tunaambiwa unaenda na gari ipi? Wataka na gari ipi? Ambia hapana, sitaenda na kombi. Hii gari ya kombi ndio tutaenda naye. Mnataka tufukuze kazi? Nini? Mmeingia kwa mzee bila appointment, mwende na kombi, tufukuze kazi. Sisi huenda na gari moja, hatuendi na gari mbili. Askari akaja akasema, wewe na wewe ingia ile gari. Wewe na wewe ingia ile gari. Wewe na wewe ingia ile gari. Maki mnasema hamwendi mbali mbali, mwende wawili wawili. Tukifika kwa nyumba yake tunakuta kijana, he was 29 years old, amevaa suti, hapana mchezo, lakini msalimie. Nje hatoki, yuko hapo hapo nyumbani day and night. Lakini nashukuru Mungu kwa neema yake, hiyo kesha ilifanya mambo ya maajabu. Tulikesha na watu waliposikia kwamba watu wamekuja kutoka Mombasa wakasema, hey, wamekuja waganga Mombasa, tu tukaona uganga wao. Walikuja wakaona uganga wa Yesu. Maana kijana for 29 years hatoki nje, alitoka nje na akaruka ruka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mzee akapata amani. Asubuhi anakuja kutufuata anasema, daktari, mmemfuta kazi. Mlipokuja mkaomba usiku, nimesikia kengele ikilia na firimbi zikilia zikiondoka zikienda. Ile kazi yangu nimepanda mara 10 leo. Nimeteremka nikipanda nikiteremka nikipanda nikiteremka nikipanda nikiteremka nikipanda. Daktari alipokuja kumwambia hakuna kazi leo, nimepona. Maki alikuwa na pressure. Kutoka nyumbani mpaka apimwe pressure, sukari nini ndio atoke. Siku ya daktari aliambia, wewe nenda zako bwana, mimi nimepona. Akapata amani.
Amen.
So ukimjua Mungu wako utapata amani. Ukimjua Mungu wako hautadanganywa na ulimwengu huu. Ukijua Mungu wako, utaona mambo ambayo utasema ni kweli mambo haya yanafanyika. You cannot believe yourself kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika if you know your God. Kumjua Mungu ni kulinda moyo wako usitawaliwe na tamaa za dunia hii. Unajua mambo yote yanaanzia katika moyo. Katika moyo ndio mambo huanzia. Waona ng'ombe ya mwenzako aitamani. Na amri ya Mungu inasema nini? Usitamani chochote cha mwenzio. Unakitamani, hujui alikipata kwa njia gani. Kama alipata kwa njia ya ukorofi, basi na wewe pia wataka roho ya ukorofi ndio upate huyo ng'ombe. Wewe nyamaza. Yeah. Kwa wakubwa kilambo shibango atama nicho shabangi kansa mashakeni. Wataka kutamani uwe kama fulani, Wataka utamani kama ufanye kama fulani. Tamani kukaa na Yesu. Tamani kukaa na Yesu, mwalimu wako wa kweli, mwalimu wako wa haki, yule ambaye atakwambia ya kupasayo kufanya na sio kupasa kufanya. Israeli walipewa sheria, wakaambiwa usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Why? Kwa sababu walipoenda Misri walianza kuabudu Mungu wa Farao na wakamjua Farao, wakaanza kula na Farao, wakasahau Mungu wa baba yao Ibrahimu, wakaabudu Mungu wa Farao. Na walipotolewa pale, vile umeokolewa, ndio unaambiwa usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mungu wa dharau, Mungu wa kujiinua, Mungu wa kujipenda, Mungu ya mambo mengi ya dunia hii. Sasa ndio naambiwa utakapomjua Mungu wako ndio utapata amani, na ukipata amani basi yale ambayo Mungu alikuumbia, yale ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Asante. Chap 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 wanakuja simi. Ukijua Mungu wako ndio mema yatakujia. Why is he saying so? Kwenda fungua nami kitabu cha Zaburi. Zaburi 133. Zaburi 133 inasema mambo haya. Mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Utakapomjua Mungu wako utakuwa na umoja na Mungu. Utakapomjua Mungu wako utakuwa pamoja na Mungu, na inapendeza Mungu mkae pamoja na yeye. Utakapokaa pamoja na Mungu, mstari wa 3 kwa hiyo Biblia, kwa hiyo huo mlango wa Zaburi hiyo 33 nasema, hapo ndio naamrisha baraka na hata uzima wa milele. Jamani, nani hataki kubarikiwa? Nani hataki kubarikiwa? Kaa na Mungu, mjue Mungu, maana inapendeza kukaa pamoja na yeye ili aamrishe baraka kwako, kisha na uzima wa milele. Kisha na uzima wa milele. Uzima wa milele hautakuja hivi hivi mpaka tukae pamoja kwa umoja. Unajua tunaweza tukakaa pamoja hapa katika mwili, lakini katika roho hatuko pamoja. So, ni roho yako iambatane na roho ya Mungu, iambatane na mapenzi ya Mungu, ufanye mapenzi ya Mungu na Mungu ataamrisha baraka. Mimi nimeziona jamani hizo baraka. Siwezi kusema sijaziona, nimeziona. Wakati kijana na huyu mpendwa, nilikuwa nimetolewa Mombasa kwa nguvu, kwa viboko, sio kwa raha, kwa viboko. Nenda nyumbani, nenda Taita, nenda Taita. Nasema nenda Taita kufanya nini? Nilikuwa nimetumwa kwa kanisa lingine hapa, nikakataa kuja. Nikisema nitakwenda kufundisha nini? Eti mzee Kioko kunifundisha? I was as young as you. Nikitumwa nje kwa kanisa lingine hapa nikasema, Mungu, ati kwa hiyo kanisa nitakwenda kusema nini? Na hao ndio walimu wamenifundisha.
Nilichukuliwa kiboko nikaletwa hapa. Nilifungwa hapa Taita miezi 7. 7 good months peke yangu. Na naposema kwamba ndipo nimeona hizo baraka Mungu akiamrisha, nilikuwa na watoto wamemaliza form 4 last borns. Majibu imetoka, wanataka waende college. Nikapiga magoti kwa nyumba yangu asubuhi saa 2. Baba, nakushukuru muda wote nimekaa hapa na wewe, nimekuona, nimekuona ukiokoa, nimekuona ukifungua, nimekuona ukiponya na mambo mengi mengine umefanya, umenilisha, nilikuwa sina chakula, umekuwa ukinilisha kila siku. Lakini leo naomba Baba unipatie ruhusa niende Mombasa nikatafute school fees ya watoto. Wamemaliza wanaenda college na unawajua. Nikasikia sauti ikiniambia kwa mbali, watoto sio wako, watoto ni wangu, na fee yao niliweka kabla hawajazaliwa. Kumbe si mimi nilikuwa nawatolea fee, Mungu alikuwa anatolea fee. Eventually niliwachiliwa nikaenda. Nikifika Mombasa nakuta watoto wanaenda shule, wako college. Nani amelipia fee? Nikamwambia fulani alikuja hapa akachukua huyu akampeleka college. Na huyu amechukuliwa na mzungu mmoja anamlipia fee. Nikapiga magoti nikashukuru Mungu, nikalia. Miaka 4 walisoma college. Kazi yangu ilikuwa kuwapatia tikiti na kuwapatia sima, lakini school fees Mungu aliwalipia. Hizo jamani, baraka zimeamriwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Na tuwe watiifu, tuwe watiifu. God is able to do exceedingly abundantly beyond what we think we can do. Just imagine. Angalia, turudi nyuma kidogo. Wametokolewa Misri, mbele ni bahari, nyuma ni maadui. I say unaenda wapi? Unajua ukiingia kwa maji unakufa. Na hapa nyuma kuna mapanga na marungu ya kuja kukuua. Wakalia. Musa akauliza, Baba tufanye nini? Baba tufanye nini? Nikaambiwa cha kulilia Bwana, waambie wasonge mbele, waambie wasonge tu na wasonge waingie kwa maji. Haya, inua mkono wako uone maajabu yangu. Akainua mkono, bahari na mpaka leo haijafunguka tena. Tangu ifungie siku hiyo mpaka leo haijafunguka. Akafanya njia mahali hapana njia, akakausha bahari, wakapita katika nchi kavu. Kumbe maji nayo Bwana anayatumia kuwa silaha yake. Maadui walipoingia wote wakasafishwa. Be obedient to the word of God. Maadui zako watasafishwa, watasafishwa, wacha mchezo, watasafishwa. Mtalala hapa leo.
Haina shida.
Hapa mtalala hapa. Tusaidie Bwana, ukatusimamishe sawasawa na neno lako, e Bwana, tukatende mapenzi yako.
Nataka ufungue Isaya. Isaya 41. Isaya 41. Tuanze kusoma mstari wa 8. Namalizia lakini siendelee kutoka hapo. Tutamaliza hapo tunaenda nyumbani. Sijui nitaona njia kuteremka. We, washa we.
Nivaga pikipiki tulia. Pikipiki bonachia.
We.
Oh, my Lord.
Mstari wa 8 anasema, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo, nilikuchagua mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe nilikushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe umtumishi wangu, wewe umtumishi wangu. Umeokolewa uwe mtumishi wa Bwana.
Amen.
Umeitwa uwe mtumishi wa Bwana.
Amina.
Umeitwa usikie sauti ya Bwana uwe mtumishi wa Bwana.
Amen.
Akutumie vile anavyotaka, akutumie vile alivyotumia Musa, akutumie vile alivyotumia Petro, akutumie vile alivyotumia Paulo. He is the same God who is promising you kwamba nimekuita wewe ni mtumishi wangu. Wacha wewe. Lakini unakubali? Unakubali?
Ndio.
Maana usipokubali haitaingia.
Tumekubali.
Nimekuchagua wala sikukutupa.
Hallelujah.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Sema amen.
Amen.
Naam, nitakusaidia. Sema
Amen.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen.
Tazama, wote waliona hasira juu yako. Sasa hapo sikia maagano, sikia. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu.
Hallelujah.
Wanaoshindana na wewe watakuwa si kitu.
Amen. Jesus, your Lord.
Na kuangamia. Watakuwa si kitu na kuangamia. Haya, sikia. 12 nasemaje? Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nikushikaye mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Yesu tusaidie.
Thank you Jesus.
Ibashendalamo.
Watakuwa hawako. Dathan na Kora waliposhindana na makusudi ya Mungu njiani, Musa akamwambia Musa, waambie wale ambao wako upande wako wasimame na wewe, na wale kona Kora ndio ndio waende kwa Dora na Kosa ni huko akae huko. Wakaenda Musa wakakaa na Musa. Dathan na Kora wakaenda wakakaa na Dathan na Kora, kufumba na kufumbua, wakamezwa. Musa hakuwaona, Israeli hakuwaona, walikuwa kama kitu kisichokuwako. The promise of God liveth forever.
Amen.
Wanaopigana na wewe watakuwa kama kitu kisichokuwako. Utawatafuta, utawaona, maana Bwana atawaficha kwa ulimwengu mpya. Mpige Bwana makofi. Ukijua neno hakika kusema kweli utaogopa chochote.
Pigana na wewe kwani watakuweza? Wana nguvu gani? Wanapiga makusudi ya Mungu kwa maisha yako. They will not succeed.
Amen.
They will never succeed.
Amen.
Dathan na Kora walipokuwa wanapinga Musa, walifikiri wanapinga Musa, kumbe wanapinga Mungu, na Mungu akawakasirikia, na Mungu akafagia kama kufumba na kufumbua. Wewe amekuita wewe mtumishi wangu, makusudi ya kutumia wewe kufungua watu wa Bwana, akutumia wewe kueneza habari njema za ufalme wa mbinguni, kufungua watu wako macho wapate kuona njia ya kwenda mbinguni. Atakayesimama kinyume, God will deal with that person.
Amen.
God will deal with that spirit.
Amina.
Nakumbuka kuna wakati nikiwa hapa, kuna mtu alinipiga vita sana, na alienda to extent ya kuniwekea miiba, na Mungu akaja akanionyesha usiku. Kwanza niliambiwa usiku saa 8 za usiku, toka nje, zunguka nyumba hii mara 3 ukipiga haleluya. Nikazunguka 3 times nikipiga haleluya. Mtu kwa wala cho uliwasikira aoko. The following day alikuja Kongo akaniambia, Ndio. Sikia Mondeo. Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Kumbe wewe una woga. Kumbe ndio nimewekewa mtego. Jioni yake nimepika chakula, nimekula, nataka kwenda kupumzika, nikitoka nje. Jamani, hey. Ndeko pusishigari hakika indo ndi. Wachilo. Nikaambiwa kemea katika jina la Yesu. Kaliinuka juu akapiga chini. Na kakaenda kama tai. Kapotea. Kesho yake mzee alikuja. He. Aisee. Kwani umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwangu. That night nikaonyeshwa nyoka mbili zinakuja, kubwa na ndogo, na nikaambiwa kabisa hizi nyoka za fulani, hiyo kubwa ni yake, hiyo ndogo ni ya bibi yake, lakini usiogope, hazitakufanya neno. 3 days time nikaambiwa unaona nyoka, nikaruka, lakini ikawa imeniuma. That is in the spirit. Magu mtu kwenda kumbro, huu mguu wangu ulikuwa ndio unaenda kukatwa. Huu. Ulifura mpaka huko juu. Hapo na watoto tukube tupeleke hospitali. Mwingine ananiambia kaenda hospitali ndio na kudumbulwa. Kwenda kudungwa sindano na wavopo. Naambia hai mimi nishakwenda kwa daktari. Mpaka mkubwa akaniambia najua wewe unaomba, najua umeomba lakini tukupeleke hospitali. Ah, kwa baada ya mwezi mmoja ndo niliamka asubuhi nikaangalia huu mguu una furaha na hakuna alama kama jipu, ni kitu gani kinaendelea? Nikaona kama kajipu kadogo hivi. Nikachukua simu pin nitoboe. Jamani, Mungu atusaidie. These spiritual laws are very bad. Nilipotoboa damu iliruka kama maji, na mimi macho ikawa imefungwa, hata sioni kama natoa damu. Kuna mama alikuwa anaosha nguo, akaruka akasema, katika jina la Yesu nafunga damu kumwagika.
Ndio nikashtuka. Nikiangalia kote kumekuwa damu. Ananiambia, ndugu, wewe damu inatoka kama mfereji na unaiangalia tu. Nikamwambia hata sikuwa naona. Hata nakumbuka kuna kijana mtoto mdogo alikuwa amezaliwa wakati huo. Wimbo unaimba damu ya Yesu. Nasema hapana, damu ya Yesu, damu ya ndugu. Hiyo damu aliona iliruka, sema ni yangu, si ya Yesu. Unajua nilipotoboa kulitoka nyama ndefu namna hiyo, nyeusi kama makaa, na likabaki shimo wazi. Nikasema kumbe hii nyoka kweli ilikuwa imetumwa kuniangamiza, na hii ni skadi yake ya mwisho aliyotumia. Maana ametumia zote akashindwa, akatumia ya nyoka. Siku ile nitatoka hapa, mdomo wako unajua ni msumari na ni mkuki na ni upanga. Siku ile nitatoka hapa nifike nyumbani, tukikutana atakufa. Mke wangu akaniambia, mbona unasema namna hiyo? In my spirit nilikuwa nasema kiroho chake kitakufa. Kumbe hivyo nimemaliza kabisa. Kukatokea matanga. Nefika makande kufuma mtatunyu hubu nyongona kauta. Ai ndio nokumu. Nambia Yesu ndindi. Nakagaluka na. Umu simboni mpaka itano. Simboni mpaka ijimeishu. Manake niliambiwa usikanyange kwa matanga yake.
Kwa hivyo alikufa. Alikufa.
Aliondolewa. Mjue Mungu wako sana, ndio utakuwa na amani.
Amen.
Vita vitakuwako. Sikwambia ati vita vitakuwako. Hii nani alikudanganya? Ati ni amani tu? Muongo. Umekuwa adui wa shetani. Atakosa kukupiga, atakosa kukuinda. Wakati ulikuwa kwa boma yake ni rafiki yako, umetoka una kumshtaki. Hey. Kwa hivyo ni lazima kukaa katika neno, lazima kuomba, lazima kufunga na kuomba, ili upewe silaha ya kushinda yule adui. Adui wako si mwanadamu, adui wako ni shetani. Adui wako ni shetani, anayekuinda ni shetani. Najua shetani ni roho, na roho hawezi kufanya kazi bila kupata mwili. Ndio unasikia ati nyoka ilidanganya Hawa. Si nyoka. No, nyoka ilikuwa ni chombo tu. Na wewe ukijitoa umjue Mungu utakuwa chombo, utakuwa chombo cha Mungu, maana roho wake anakaa ndani yako, na yeye ndiye atakayefanya kazi ndani yako. Kumbuka Yesu alisema, kazi ninazofanya si mimi nizifanyazo, bali ni Baba anazozifanya. Siwezi kufanya lolote ila ni Baba afanyaye. Nashukuru Baba, maana anakupenda na akakuokoa, na Roho wa Mungu yuko ndani yako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mtunze, mtunze, mtunze sana, na atakuongezea mafuta. Pale mwana ukavara jamara wadaneko madiva kidogo kidogo na mashuhulu na kesho oneko uji, kesho oneko mswara, kesho oneko nyama uuze huko kudavazo vondo vondo mbombo ikakayakoela dava chulilo ituku kwa ituku. Hivi hapa tutatoka vile tulivyokuwako? No, tutatoka with another grade. Tutatoka with another grade ambayo tumeongezewa, maana tumekaa kwa miguu yake na tumejua kweli kweli. Tuone Mungu wetu akiwa na uwezo wote.
Na hakuna lisilowezekana. Hii mawazo duni duni ikatuondokee, tukaone Mungu vile anavyofanya njia mahali hapa pana njia, vile anavyomimina mafuta Jesus kwa watu wake wale wamtumainiao na wale ambao wanamjua. Simama kwa miguu yako mpendwa. Because my friend was here, there's power in the blood of Jesus. Yuko wapi? Yuko wapi? Hajachukua microphone atuongoze kwa hiyo nguvu, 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 nguvu. Hiyo ndio hiyo ujinga ambao tumezaliwa nao, tumjue Mungu wetu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuoshe kwa damu yake takatifu, aondoe kila kizuizi ambacho kinazuilia kupokea kutoka kwa Bwana na kumjua Bwana.
Wonder-working power in the blood of the Lord There is
Mwambie Bwana asafishe moyo wako, asafishe fahamu zako, asafishe nafsi yako kwa damu hii, damu ambayo inanena mema kwa maisha yako, damu ambayo inafungua milango ya baraka, damu ambayo inafungua milango ya maarifa na hekima, damu ambayo inatenda mambo makuu ndani ya maisha ya kila mmoja aliyemwamini Kristo Yesu.
power, in the blood. Katika jina la Yesu, safisha Bwana, safisha Jehova Jireh, tuondolee kila roho za woga katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana kusafishe, mwambie Bwana kuondolee roho ya uoga, mwambie Bwana akuinue tena, akusafishe na kuinue, akuinue kwa damu yake takatifu, akusafishe moyo, asafishe akili zako, asafishe nafsi yote, asafishe kinywa chako, asafishe viungo vyako, asafishe kila sehemu ya mwili, akatawale kwa damu hii, ukamjue Mungu wako.
Tusafishe, utuinue Jehova Jireh, tusafishe mioyo yetu, safisha mioyo yetu, safisha akili zetu Bwana, safisha nafsi zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Safisha kwa damu yako Bwana, safisha kwa damu yako Jehova Jireh, safisha kwa damu yako Jehova Nisi, in the mighty name of Jesus.
Oh God, you are the Lord of Lords and the King of Kings. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Safisha kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
You are on the throne. Wewe ndio katika kiti cha utukufu na tuko miguuni mwako jioni ya leo.
Safisha kwa damu yako Jehova Nisi, safisha mawazo yetu Bwana, safisha nywele zetu Bwana, safisha miili yetu, safisha akili zetu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, umetuambia tujue Mungu wetu sana, ndio kutakuwa na amani. Tusafishe Jehova, ukaondoe Mawazo mabaya, ukaondoe tamaa mbovu, ukaondoe maono mabaya, maono ya uduni, maono ya kujiona kama panzi.
Tusafishe Bwana, tusafishe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tusafishe Jehova Jireh katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo ikaondoke leo, na ukuu wako Bwana ukaonekane, nguvu zako Bwana zikaonekane, watoto wako wakazaliwe upya, wakapokee nguvu mpya, wakapokee nguvu mpya, maana ndani ya damu ya Yesu Kristo kuna nguvu.
Tusafishe Bwana, ondoa kila uoga Jehova Jireh katika jina la Yesu Kristo. Safisha kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa kila uoga Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila uoga Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Rakabashanda rabasai, kwa damu hii Bwana ukatakase maisha yao, ukatakase anga kila mmoja, ukafungue minyororo ilikuwa imefungwa kwa siri, Mtakatifu wa Israeli, maana kwa damu yako Yesu laana inaondoka, kwa damu yako magonjwa yanaondoka, kwa damu yako upanzi unaondoka, ugumu unaondoka.
Kwa damu yako Jehova Jireh, katika jina la Yesu. Ondoa kila mnyororo Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the mighty name, katika jina la Yesu Kristo.
Rakaboshandrabasia, anga kila mmoja ikafunguke, akaanza kuhisi uwepo wako, akaanza kuhisi Bwana utukufu wako, akaanza kuona kutembea pamoja naye, ukimtia nguvu na kumuinua katika maisha mapya katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Rakabashandarabasai.
The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Holy Father, give you praise. We give you praise, my Lord.
Safisha mioyo zetu Bwana, safisha mioyo yetu Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa kutupenda. Asante Bwana kwa jioni njema. Asante Bwana kwa kutufungua. Asante kwa nguvu mpya. Asante kwa utakaso.
Safisha mioyo zetu, safisha mawazo yetu.
Asante kwa mioyo mipya Jehova.
Asante Bwana, asante Jehova Jireh, asante Bwana, asante Jehova Nisi, asante Jehova Jireh, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kipawa kipya Baba. Ukainue vipawa vya watoto wako, ukavitia mafuta, mafuta matukufu Baba, wakatende mapenzi yako, wakatende mapenzi yako, ya adui akashindwe katika maisha yao na katika huduma yote ndani yao Baba, ukazidi kuzinua Jehova.
Yakashindwe Bwana, yakashindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus,
Madhabahu hii Bwana ikajae damu yako,
in the name of Jesus,
madhabahu hii Bwana ikawatetee,
katika jina la Yesu,
madhabahu hii Bwana ikawainue.
katika jina la Yesu.
Aliyekuwa anapinga
Lord,
utalipa kisasi huyu Bwana, maana ni ahadi yako Mfalme.
yes Lord, yes Jesus, yes Jesus, yes Jesus, yes Lord,
Kisasi changu mtalipa, kisasi changu mtalipa, kisasi changu mtalipa. Ukasema Bwana na unasema Jesus, ushike mkono, uongoze,
yes Lord, yes Jesus, katika jina la Yesu.
uwalinde, na baraka zako zisipungue kwa maisha yao.
Yes Lord, yes Jesus, yes Jesus, katika jina la
Asante mwana wa Mungu, asante kwa utukufu wako, asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwa asili zimeisha, asante baraka zako umefungua.
Asante Bwana, asante Jehova Nisi, katika jina.
Wewe umemiminia baraka, umemiminia mafuta, maana wamekujua.
Yes Lord, yes Lord, yes
Amani inatoka kwako na sio kwa mwanadamu.
yes Lord,
Pokea sifa, pokea na utukufu, maana katika jina la Yesu tumeomba.
katika jina.